Lakini Mtume alijua jambo moja, akasema idhhabu ila ardi lhabasha, nendeni Ethiopia. Kwa nini? Fa inna fiha malikan, kwani kiongozi wa Wahabasha, mfalme wao, la yudhlamu indahu ahad, ni mwadilifu, hakubali mtu kunyanyaswa na kudhulumiwa kwake. Ni tazkia ya Mtume Muhammad kwa wana wa Afrika. Japokuwa Waafrika tumekuwa hatujitambui hata kidogo. Afrika inaingia Uislamu kabla ya Madina. Uislamu umefika Makka, mji wa kwanza, mji wa pili, steji ya tatu ilikimbilia haraka Afrika. Kisha Mtume akatoa tazkia kwa huko Afrika, akasema wahiya ardu sidqin, na huko Afrika ni ardhi ya ukweli. نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawduu khutbatina alyawma عنوانها يقول إسلام شرق Africa.
Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia Uislamu wa Afrika Mashariki. Walikai nafahama alkhutbata fahman daqiqan, na ili tupate kuielewa khutba yetu uelewa ulio mzuri kabisa, na kila mmoja wetu ili apate kuondoka angalau na faida mbili tatu juu ya khutba hii, inanibidi nikupeni mukaddima, utangulizi, dondoo kama tano, ili khutba yangu ipate kueleweka, kusikika na kufahamika. Lakini vile vile ili khutba yangu hii ipate kueleweka na ilete faida na matunda kwa jamii ya Kiislamu, si ya Kitanzania tu, bali ni ya Afrika nzima na hata dunia nzima, itanibidi nisiwe na haraka, khutba yangu hii nigawanye Ijumaa mbili biidhnillah, biidhni lmaula jalla fi ula. Na tunategemea na kutarajia kwa rehma na fadhila na ukarimu za Allah jalla fi ula, Ijumaa ijayo tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atufikishe salama salmin, tukiwa tuna nguvu na shauku za hali ya juu, tukiwa tuna afya zilizokamilika insha Allah. Na katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani nitaendelea na mada mbalimbali hata kama hazihusiani na mwezi wenyewe wa Ramadhani, kwa sababu takriban mada na somo mbalimbali zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeshazitoa sana, na mada zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla si nyingi sana kihivyo. Kwa hivyo system mpya tutakayoanza nayo kila baada ya khutba ndani ya Ramadhani, tutakuwa tuna darsa ya nusu saa kuhusiana na ibada yetu hiyo ya Ramadhani. Ama khutba tutatoa anwani yoyote, iwe imehusiana na Ramadhani au haikuhusiana na Ramadhani. Ili khutba yangu ipate kueleweka, pokea mukaddima na miqaddima na dondoo kama tano. Na leo tutachukua dondoo moja tu. Ijumaa ijayo tutaingia ndani ya kiini cha mada na kumalizia dondoo nne zilizobaki. Ama dondoo ya kwanza kabisa, mata dakhala alislamu Afriqiya, wakati gani na kipindi gani Uislamu uliingia Afrika? Hii tutakuelezeni Ijumaa hii ya leo, japo kwa uchache, ili nipate kufahamika. Ama dondoo ya pili, ila aina yarji'u aslu al-Afriqan, Waafrika watu weusi asili yao inarudi wapi? Hii ni dondoo ya pili. Ama dondoo ya tatu, fadlu Afriqiya wa karamu ahliha, fadhila za Afrika na ukarimu wa Afrika kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad. Ama dondoo ya nne, as-sahaba al-Afriqan, masahaba wa Afrika. Ama dondoo ya tano, Islamu Sharqi Afriqiya, Uislamu wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ni nchi tano hivi sasa, ni Tanzania na Kenya na Uganda Na Rwanda na Burundi. Hizi nchi tano zimeungana na zinafahamika kimataifa kuwa ni nchi za Afrika Mashariki, ambapo alhamdulillah mimbari ya vetenari imejaliwa kuenda na kuzuru nchi zote tano hizo na kwenda kumtumikia na kufikisha risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaishi ndugu zangu na dondoo ya kwanza kabisa, wakati gani na kipindi gani Uislamu uliingia Afrika. Hii ni mada tosha, na ndio maana nikaona niishi nayo Ijumaa moja tu ya leo. Dondoo nne zilizobaki tutakutana biidhni lmaula jalla fi ula katika Ijumaa ijayo. Ikhwata lislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, baadama razaqana rabbuna wa sayyiduna wa khaliquna wa raziquna الزيارة إلى شرق أفريقيا كلها، حيث ما تبقى لنا دولة من دول شرق أفريقيا إلا ووطأت أقدامنا. Baada ya Allah kuturuzuku, baada ya Mola wetu, Bwana wetu, Muumba wetu, aliyeshika riziki zetu Allah, baada ya kuturuzuku ziara ya kuzizungukia nchi zote za Afrika Mashariki, ambapo kwa fadhila za Allah mimbari ya vetenari haikubakisha nchi hata moja katika nchi hizo za Afrika Mashariki, isipokuwa nyayo zetu imeweza kusimama katika mimbari mbalimbali ndani ya nchi hizo tano za Afrika Mashariki. Wallahi ma kanat siyaha, na ziara zetu hizi ndugu zangu haikuwa ziara za utalii wala tijara maa nnas. Ziara zetu zote hizi za Kenya, za Burundi, za Rwanda, za Uganda, za Mozambiki haikuwa ziara za kitalii wala kufanya business na watu, inma kana tijara maa rabbi nnas, bali tulikwenda kufanya biashara na Mola wa watu. Naam, lam takun tijara dunyawiya, hatukufanya biashara ya kidunia pindi tulipojaliwa kuzuru Afrika yote Mashariki, bali tulikwenda kufanya inma hiya tijara diniya, tulikwenda kufanya biashara ya kidini, tulikwenda kudili na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo biashara bora, kudili na Allah, kuingia mkataba na Allah, kufanya kazi na Allah, kufanya kazi za Allah, kumtumikia Allah, kushika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo biashara bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Pokea Suratu As-Saf aya nambari 10-11. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo mkiamua kuingia ndani yake, mkiamua kuifanya biashara hiyo, mkiamua kuingia mkataba katika kuiendea na kuibeba na kuifanya biashara hiyo, basi hiyo biashara itakuokoeni na adhabu kali. Ni ipi ya Allah? Kuuza magari, kufungua showroom? La. Ni ipi ya Allah?
Kufungua maduka ya spare? La. Kufungua maduka ya vinywaji? La. Kufungua mahoteli ya kimataifa? La. Qur'ani inasema biashara itakayomwokoa mtu na adhabu kali ni kudili na Allah, ni kufanya kazi za Allah, ni kueneza message za Mtume Muhammad. Biashara yenyewe tu'minuna billah, kwanza kabisa mumwamini Allah wa rasuli, na mumwamini mtume wake Muhammad. Watujahiduna fi sabilillahi, na muwe tayari kujitoa muhanga katika kupigania dini ya Allah. Tena biamwalikum, kwa mali zenu kwanza, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu pili. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu lau mngelijua na mngeyajua hayo. Kwa hivyo tumeacha nyumba zetu, mambo yetu, shughuli zetu, kazi zetu, watoto wetu, tumekwenda kufanya biashara ambayo ni wachache mno wafanyaji wa biashara hizo, nayo ni kutangaza neno la Allah, kutangaza Qur'ani tukufu, kufikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, zurna kulla hadhihi albilad. Ndiyo ndugu yangu Muislam, tumejaliwa kuzuru nchi zote hizo za Afrika Mashariki, linuballigha alibada dina rabbil ibad, ili tupate kuwafikishia waja dini ya Mola wa waja, imtithalan liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Tumefanya hivyo kwa ajili tu ya kutekeleza kauli ya Mtume Muhammad, wito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuambia balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Ikhwata alislami wal iman, asbaha mimbaru vetenari, asalu llaha an yudima wa an yudima alqaimina alayhi. Mimbari yetu ya vetenari imekuwa, tunamwomba Allah ailinde, aidumishe, aijalie iwe thabit mimbari yenyewe na watekelezaji na wasimamaji wa mimbari hiyo. Mimbari hii asbaha yatalaqa da'awat min qibali ummati nabiyina Muhammad min kulli makanin fi anhai alalam. Mimbari hii tukufu kabisa, japo ni mimbari ndogo kwa macho, lakini ni mimbari ya kimataifa, ni mimbari inayotambulika na umma wa Mtume Muhammad. Mimbari hii imekuwa ni yenye kupokea mialiko na wito mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania na hata nje ya nchi yetu hii ya Tanzania, ambapo mwezi uliopita, mwezi wa sita ndani ya mwaka huu 2013, mimbari hii tukufu kabisa, mimbari iliyojengwa na kuanzishwa na kuasisiwa na simba wa mimbari duniani, imamu wa manabii na mitume, raisi wa maraisi, kiumbe bora kuliko viumbe wote, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Mimbari yetu imepata mwaliko katika nchi ya Uganda, katika mji mkuu wa Kampala na baadhi ya miji mingine ikiwemo Mbale, ikiwemo Jinja, ikiwemo na Bwera na maeneo mbalimbali, ambapo imepata heshima kubwa kabisa. Mimbari yetu hii ya vetenari ikahama na kwa muda ikasimama katika msikiti wa kwanza kwa ukubwa katika Afrika Mashariki, na ni msikiti wa pili ndani ya Afrika nzima kwa ukubwa, msikiti uliopo ndani ya jiji la Kampala, ambapo hata utokee katika kila kona ya Kampala Popote takapoingilia kuiendea Kampala, msikiti ule utaupokea akiwa juu kabisa ya mlima au ndani ya eneo lililonyanyuka, msikiti wa kimataifa ambao ndani yake takriban wanaweza wakakaribia maelfu ya watu, hata laki kasoro kidogo, uliojengwa na rais wa Libya aliyefariki Muammar Gaddafi. Allah amlipe kwa kheri hii aliyoifanya. Ndugu zangu Waislamu, tulipata mwaliko wa kwenda Kenya tukawaitika, tukapata mwaliko wa kwenda Burundi tukawaitika, tukapata mwaliko wa kwenda Rwanda tukawaitika, tukapata mwaliko wa kwenda Mozambiki tukawaitika, na hivi mwezi wa jana tukapata mwaliko wa kwenda katika nchi ya Uganda, ambapo ni mara yetu ya kwanza, na mwaliko ulianza muda mrefu mno, lakini kila kitu ni majaliwa. Hauwezi kwenda pahala mpaka katika muda na siku na saa na tarehe na mwaka aliyoupangilia yeye mwenyewe, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah jalla fi ula. Watammat kullu hadhihi arrihlat bifadli llahi wa bini'matihi. Ziara zote hizi zilitimia, zilikwenda kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wala haina maana ya kuwa sisi ni wajanja sana au sisi ni wasomi sana au sisi ni wa mafasaha sana, na ndio maana tunapata mialiko ya kitaifa na kimataifa. La, abadan, siyo hiyo katu kabisa, bali ni kutokana na rehma za Allah jalla fi ula. Walaula Allahu, na lau asingelikuwa Allah, lama taharakna walau khutwatan wahida, lau asingelikuwa Allah tusingeweza kunyanyuka hata hatua moja, acha kuelekea Afrika Mashariki, hata ndani ya vyumba vyetu tusingeliweza kutoka. Na mimbari yetu ya vetenari daima inakumbuka aya iliyokuja katika suratu An-Namli, kauli ya Nabiyullahi Suleiman alayhi salam, baada ya kuona Suleiman namna gani Allah anavyomneemesha kwa neema mbalimbali ambazo baadhi huonekana kwa macho na nyingi zimejificha. Na hivi ndivyo neema za Allah ulizoziona weye ni chache mno kuliko zile zilizofichikana juu yako. Ndugu zangu, mara kwa mara tukipata mialiko kama hiyo kutoka nchi mbalimbali, huwa tunasema kama alivyosema Suleiman alayhi salam, hadha min fadli rabbi, hii na haya yote ni kutokana na fadhila ya Mola wangu. Liyabluwani, Suleiman anasema Mola hakunijalia vitu vyote hivi kwa sababu ya uhodari wangu au uchamungu wangu au elimu yangu, bali ni mtihani wa Allah. Na mimbari ya vetenari inajua wazi ya kuwa ni mtihani wa Allah jalla fi'ula. Na Allah tujalie daima tufaulu mitihani yake. Liyabluwani aashkuru am akfur, Allah ananipima, ananitazama na nitashukuru au nitakufuru. Kwa kuwa Suleiman hakukufuru, nasi insha Allah hatutomkufuru Mola wetu. Wayashhadu Allahu أنه لم تكن هذه الرحلات بحثا عن الشهرة أو الرياء والسمعة. Na Allah ni shahidi, hatukwenda East Africa yote hatimaye na kuimaliza Afrika Mashariki yote eti kwa sababu ya kutafuta umaarufu au riya na sum'a. La, Allah anashuhudia hilo. Liannana lam nujahiz walam nurattib hadhihi ziyarat. Kwanza kabisa hatukujialika sisi, hatukuomba sisi kualikwa, bali tumealikwa. Na ndio maana tunasema ziara zote hizi hazikuwa kutafuta umaarufu, Anaitafuta umaarufu ni yule anayejipeleka kabla hata hajapelekwa. Bali mimbari ya vetenari inapokea mialiko ya kimataifa, tena kwa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kimataifa. Allah anajua hilo. Bal walam natawaqqa annana yawman sanuwassilu ad-da'wata war-risala al-muhammadiyya ila hadhihi al-bilad, na hatukutegemea ya kuwa iko siku tungelihama katika mimbari ya vetenari tukaenda Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Mozambiki, Omani, Dubai na kwingineko. Hatukutegemea hata kidogo, bali Allah ndiyo aliyeamua kufikisha akhbari za mimbari ya vetenari kwa Waislamu wote wenye kujua lugha za Kiswahili. Hatimaye Allah ndiyo aliyowapa mapenzi dhidi ya mimbari hiyo, na Allah ndiyo aliyoamua kutangaza mimbari hiyo. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akiamua kufungua milango yake ya neema na rehma kwa waja wake, hakuna mjanja hata mmoja mwenye uwezo wa kufunga milango ya Allah. Na halikadhalika Allah akiamua kufunga milango kwa watu, hakuna mjanja hata mmoja mwenye uwezo wa kuweza kufungua milango ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, kuna mialiko mingine tunakataa kwa sababu za dharura zetu za kisheria. Nasi ni wanadamu, tuna kazi zetu, ni walimu, tunafundisha dini, tuna watoto, tuna familia, wakati nyingine wanatuhitaji. Ijumaa iliyopita ilikuwa nije nizungumze, nikapata dharura kisheria, mwanangu wa pili amefanyiwa operation. Ghafla henia ikacharuka, tukampeleka hospitali. Kwa hivyo kwa mtindo kama huo, si kila ziara tunakubali, bali inategemea na mwaliko ule unagongana na muda wetu, hatuna dharura ya kisheria au la. Na tumeamua kujitokeza, kujitolea kuwa watumishi wa Allah jalla fi ula, kufanyia kazi aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu Ali Imran, waltakun minkum umma, na lipatikane katika nyinyi kundi. Kundi gani? Linalopiga mziki? La. Kundi gani linaloshangilia mipira? La. Kundi gani linalopigia debe siasa na wanasiasa? La. Yad'una ila alkhairi. Allah anasema lipatikane kundi watu katika nyinyi kazi yao kuu wawe wanawaita watu katika kheri, wayamuruna bilma'rufi, na wanawaamrisha watu mema mbalimbali, wayanhauna anil munkari, na wanawakataza watu maovu mbalimbali, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Na Allah anatuambia Waislamu wote, hii ni agizo katika sura ya 9, pokea. Waqul i'malu, waambie Waislamu watende, wafanye kazi. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona utendaji wenu, mchango wenu katika Uislamu, wa rasuluhu, na mtume ataona jitihada zenu katika dini ya Allah, walmuminun, na waumini na wao wataona. Kuna watu kazi yao ni kukosoa wenzao, kuna watu kazi yao ni kuvunja nyoyo wenzao, kuna watu kazi yao kuwarudisha nyuma waumini wasikubali wito wa mashehe zao. Lakini waulizeni na wao wanafanya kazi gani? Katika sura 9 Allah anasema na mutende ili Allah apate kuona utendaji wenu, na mtume apate kuona, na waumini vile vile wapate kuona. Asalullaha an yukhlisa a'malana, na muomba Allah amali zetu zote hizi, jitihada zetu zote hizi, ziara zetu zote hizi azijalie ziwe kwa ajili yake. Allah azipambe kwa ikhlasi za hali ya juu. Wa an yaj'alaha fi mawazini hasanatina, na Allah azijalie katika mezani ya mema yetu. Wa an yubaida bainana wa baina ar-riyai was-sum'ati kama ba'ada baina al-mashriqi wal-maghrib, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayhi. Na tunamwomba Allah atuweke mbali kabisa na riya na sum'a na kutafuta umaarufu na ushuhura kupitia katika dini yake. Moyo umeitwa moyo kwa sababu unageuka.
Sumia alqalbu bilqalbi liannahu yataqallab, umeitwa alqalbu kwa sababu yataqallab, hugeuka. Allah asigeuze nia zetu, ziendelee kuwa safi, ziendelee kuwa ziliotakasa matendo yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nanyi msisahau kutuombea Allah hilo insha Allah. Mata dakhala alislamu Afriqiya, hivi sasa wakati gani na kipindi gani Uislamu uliingia Afrika? Ndugu zangu Waislamu, laqad dhakara aktharu almuarrikhina anna alislama dakhala Afriqiya qabla dukhulihi almadina almunawwara. Watu wa tarikh, watu wa sira, watu wa historia wa Kiislamu wametaja, wamesema Uislamu umeingia Afrika kabla ya kuingia Madina, mji wa Mtume Muhammad. Naam, sikiliza vizuri weye mwana wa Afrika, popote pale ulipo, Uislamu umeingia Afrika kabla ya kuingia kwake hata katika mji wa Mtume Muhammad Madina. Mata dakhal, wakati gani na mwaka gani Uislamu uliingia Afrika? Fi sanati alkhamisati min an-nubuwa, mwaka wa 5 tokea Mtume Muhammad alipopewa utume. Mtume alipopewa utume akawa ana miaka 5 ni mtume. Nasi tunajua utume amechukua miaka 23. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu wa utume wake, mwaka wa nne wa utume wake, mwaka wa 5 tu Uislamu umeshaingia. Tena ni katikati ya mwaka wa 5, ulikuwa ni mwezi wa Rajab. Tarehe hizi zinazoitwa za kizungu ilikuwa sanjari kabisa na mwaka 615 miladia tokea alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Hivi sasa tarehe hizi tulizozoea kuziita za kizungu ni 2013, mwaka 2013. Uislamu uliingia Afrika mwaka 615 huu wa kizungu, na wa Kiislamu tokea mtume apewe utume ule mwaka wa 5, Uislamu umeingia Afrika kabla ya hata kuingia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwaje mpaka ukaweza kuzunguka ghafla kabisa, ukazunguka ukapata taabu, ukaelekea mpaka Afrika? Kuna jambo? Naam. Kulikuwepo na jambo? Naam. Kuna kitu kilichojiri? Naam. Lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yata'arradu lahu ashabuhu min al'adhabi wa anwa'i al-adha min qibali Quraish. Mwaka wa 5 Uislamu, masahaba walikuwa ni wachache mno. Waliokamata bendera ya kupiga vita Uislamu ni baadhi ya waliokuja kuwa masahaba. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisumbua sana. Amru Abdullah ibn Amru ibn al-As, sahaba mtakatifu, kabla ya kusilimu, miongoni mwa watu waliosumbua Uislamu. Masahaba walinyanyaswa, waliudhiwa, waliteswa, waliadhibiwa kiasi ambacho ulipofika mwaka wa 5 mtume akaona too much, hawa ni wanyonge, nami ni mnyonge, nasi ni wanyonge, hatuna wa kutusaidia, hatuna nguvu wa kupambana na Makuraishi. Ndipo mtume akapata wahi kutoka kwa Allah, akawaita masahaba akawaambia, kimbieni na dini yenu, kimbieni na imani yenu, kimbieni na roho zenu, kimbieni na miili yenu, familia zenu, mali zenu, watoto wenu. Wapi tunakwenda ewe mtume wa Allah? Akawaambiaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nchi za Kiarabu zilikwepo, Jaziratul Arab, baadhi za nchi bado haikupewa majina haya ambayo yapo Sham na kwingineko kulikwepo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akateua Africa, akawaambia idhhabu ila ardi al-Habasha, nendeni ardhi ya Habasha. Na ardhi ya Habasha wakati huo nchi zote za Africa zilizopo nyuma za bahari wakati huo zilikuwa zikiitwa zote Al-Habasha. Hata jina la Ethiopia imekuja hivi sasa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaagiza masahaba wahame. Usiku wa manane wamehama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Ethiopia, kukimbia na roho zao na dini zao, imani yao, wasipewe misukosuko na mitihani. Na si hivyo tu, kwa nini Africa? Kwa nini Ethiopia? Kwa nini Al-Habasha ya Rasulullah? Mtume alikuwa anajua kimbilio cha wanyonge ni kwa Waafrika. Na juma ijayo katika kuzungumzia fadhila na ukarimu wa Africa, hii pointi nitairudia vizuri sana. Mtume anasema nendeni ardhi ya Habasha, kimbilieni Ethiopia. Kuna nini? Ni Waislamu wenzetu? La, serikali ya Ethiopia wakati huo ulikuwa ni serikali wa Kikristo 100%, inaongozwa kwa mujibu wa dini. Maaskofu, wachungaji, mapadri ndo wanaongoza. Dunia inajua kabisa Ethiopia Al-Habasha ni serikali ya Kikristo. Mtume anawaambia nendeni kule kule. Vipi ya Rasulullah, unatukimbiza kwa makafiri Makuraishi, unatupeleka kwa makafiri wengine? Lakini Mtume alijua jambo moja, akasema idhhabu ila ardi al-Habasha, nendeni Ethiopia. Kwa nini? Fa inna fiha malikan, kwani kiongozi wa Wahabasha, mfalme wao, la yudhlamu indahu ahad, ni mwadilifu, hakubali mtu kunyanyaswa na kudhulumiwa kwake. Ni tazkia ya Mtume Muhammad kwa wana wa Africa. Japokuwa Waafrika tumekuwa hatujitambui hata kidogo. Africa inaingia Uislamu kabla ya Madina. Uislamu umefika Makka, mji wa kwanza, mji wa pili, steji ya tatu ilikimbilia haraka Africa. Kisha Mtume akatoa tazkia kwa huko Africa, akasema wahiya ardu sidqin, na huko Africa ni ardhi ya ukweli. Akhbari hizi katazame katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya kwanza ukurasa 349. Kisha akawaambia idhhabu hatta yaj'ala Allahu lakum sabilan wa makhraja, nendeni kule mpaka Allah awaletee suluhisho, awaletee faraja. Allah awaletee faraja na suluhisho juu ya tatizo hili mliokuwa nalo. Fakharaja as-sahaba fi awsati as-sanati al-khamisati lin-nubuwa fi shahri Rajab, masahaba katikati ya mwaka wa tano tokea mtume anapewa utume mwezi wa Rajab, masahaba wakaondoka masikini. Walipitia njia gani na walikuwa wako wangapi? Nakumbuka ya kuwa walikimbilia Africa mara mbili, haikuwa hijra moja, kanat hijratani, ilikuwa ni hijra mbili. Hijra ya kwanza kabisa walikuwa wanaume 12 na wanawake 4. Usiku wa manane Mtume Muhammad akawasindikiza, na si kusindikiza tu, miongoni mwa waliomo katika safari hiyo ni mtoto wake mwenyewe aliyomzaa, mtoto aliyotoka katika uti wa mgongo mtukufu mtakatifu, mtoto aliyeumbwa kutokana na manii safi duniani kuliko manii zote, mtoto wa Mtume Muhammad alikuwa akiitwa Ruqayya.
Ruqayya bintu Muhammad akiwa na mume wake Uthman ibn Affan. Mtume anamsindikiza mwanaye, anampeleka nchi ya watu ambao kikabila hawaendani, kirangi hawaendani, kilugha hawaendani. Ni kana kwamba unamtupa mwanao kwenye pango yenye giza kabisa, tena giza totoro. Anawasindikiza, anawaambia Allah yuko pamoja na nyinyi. Machozi yanamtoka Mtume Muhammad. Mtoto wake Ruqayya, wakasema baadhi ya wanawachuoni, alipatia mimba Ethiopia. Sikiliza habari namna Uislamu ulivyoingia Afrika. Wakati walipoondoka Mtume analia, akaanza kuombea dua mtoto wake Ruqayya na Sayyiduna Uthman. Na Uthman ndio alikuwa ni amiri wa safari ile, wakiwa wanaume 12 na wanawake 4, jumla masahaba 16. Fikiria, masahaba 16 wanakimbia. Ina maana Uislamu ni wa mwanzoni kabisa. Ina maana kuna vigogo katika masahaba bado walikuwa makafiri. Kisha Mtume akasema, innahuma awwalu baitin hajara fi sabilillahi ba'da Ibrahima wa Lut alayhima assalam. Mtume anasema familia ya kwanza iliyohama kwa ajili ya Allah na mtume wake, familia ya kwanza iliyofanya hijra kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya dini ya Allah baada ya familia ya Nabii Ibrahim na familia ya Nabii Lut alayhim assalam, familia ya kwanza baada ya familia ya manabii hawa wawili, anasema ni familia ya Uthman ibn Affan na mke wake mtoto wa Mtume Muhammad Ruqayya. Akhbari hizi kazitazame vizuri sana katika kitabu cha Zadul Maad juzuu ya kwanza ukurasa wa 24. Ndugu zangu Waislamu, waqad thabata almuarrikhun au athbata almuarrikhuna anna الصحابة دخلوا عن طريق البحر الأحمر في ميناء Zaila. Walipita wapi? Masahaba walisafiri kwa njia ya bahari, walikaa baharini muda mrefu. MV Bakhresa haikuwepo, MV Sibas Sinini Express zote hazikuwepo hizi. Ni yale mashua ambayo maana yake ni kufa na kupona. Walipanda bahari, na kwa kuwa Ethiopia haina bahari, walipita wapi? Mzunguko ulikuwa ni mkubwa mno, mzunguko ulikuwa ni mkubwa mno, mambo yakawa ni mazito mno kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hasa kwa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipita katika hiyo bahari inayoitwa Al-Bahrul Ahmar, bahari nyekundu. Walipanda boti, waliteremkia katika bandari inayoitwa Zaila. Bandari hii ipo kaskazini mwa nchi ya Somalia, katika mkoa uliopo ndani ya Somalia unaofahamika kwa jina la Hargeisa. Baadhi ya wanawachuoni wakasema waliingilia Somalia kwa sababu Somalia ina bahari, na bahari waliopita ilikuwa ni karibu kabisa na nchi ya Yemen. Yani jahazi wangeamua kuligeuza waende Yemen, wangelichukua masaa mawili kwa jahazi kuingia Yemen, lakini Mtume hakuwaagiza kwenda Yemen ambako ndio kwa Waarabu wenzake, alioelekeza waende kwa Waafrika. Wakatua Somalia pale, na ndio maana Wasomali 100% ni Waislamu. Sasa baadhi ya wanawachuoni wanasema kwa kuwa wale wanaume 12 waliosafiri katika msafara wa kwanza alikuwepo Uthman ibn Affan, sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad, ni waziri wa tatu wa Mtume Muhammad, mwanaume aliyomuolea Mtume Muhammad mara mbili. Historia ya Uislamu unaonyesha hakuna mwanaume yoyote yule duniani ambaye amewahi kuoa kwa nabii yoyote, kwa mtume yoyote mara mbili, isipokuwa ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Mtume alimwozesha Ruqayya, Ruqayya kafariki, akamwozesha Zainab ndugu yake kabisa na Ruqayya. Kwa hivyo wanasema walipopita katika mkoa ule sasa wanautafuta Ethiopia, na Ethiopia na Somalia ni karibu, manake ni mpaka baina yao, kuna mpaka, kuna boda. Kwa hivyo masahaba wakapita katika eneo lile kuelekea na kuingia katika nchi ya Ethiopia. Hawajui lugha ya Kiethiopia, Kihabashi, na Wahabashi hawajui Kiarabu. Hivi sasa masahaba baada ya miezi wanatua katika nchi ya Ethiopia kupitia katika vipando, na haikuwa Land Cruiser, haikuwa ndege, hazikuwa mabasi makubwa. Baada ya kuteremka majini katika nchi ya Somalia, wakasonga mbele, wakapanda katika msafara wa wafanyabiashara uliokuwa unatoka Somalia unaelekea Ethiopia. Hivi sasa masahaba 16 wanaingia Ethiopia. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, masahaba walipofika katika nchi ya Habasha, na kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ni nchi, ni ardhi ya ukweli, ardhi ya Afrika ni ardhi ambayo kiongozi wake mfalme wa Ethiopia Al-Habasha hakubali kunyanyaswa mtu, ubaguzi wa kidini, wa kirangi, wa kikabila hakubali. Nendeni japo imani yake Yesu ni Mungu, nendeni tu, hatowafanya chochote. Walipofika akapata habari ya ugeni huo, hakuwasumbua, akawapokea. Fi hadhihi al-lahdha wa fi hadhihi al-hijra al-ula, katika hijra hii ya kwanza, lam yamkuthu sahaba tawilan, hawakukaa muda mrefu masahaba. Makuraish waliandaa propaganda kule Makka, namna gani tutawarejesha hawa Makka. Wakapeleka habari zisizokuwa sahihi ya kuwa Makuraish wote wamesilimu, wako pamoja na Mtume Muhammad. Masahaba wakafurahi, akina Uthman, akina Ruqayya, mtoto wa Mtume Muhammad anatembelea Afrika. Hauoni wewe, hii ni neema kubwa sana kwako mwana wa Afrika. Mimbari ya vetenari inaongea ikiwa ndani ya mji wa Dar es Salaam, lakini inawasemesha Waafrika wote kwa ujumla. Wakafurahi, wakarudi na kumshukuru An-Najashi, mfalme wa Habasha alikuwa akiitwa An-Najashi, kumshukuru na kurudi. Walipofika katikati ya njia, mpakani kabisa mwa Makka, wakagundua zilikuwa ni uongo na hali ni mbaya mno dhidi ya Mtume na masahaba wachache waliobaki kule Makka. Wakachanganyikiwa. Kumbuka msafara wa miezi unarudi ukiwa una hope, ukiwa na furaha, matumaini makubwa kabisa kwamba mambo ni mazuri, Makka nzima ni Waislamu na Makuraishi wamekubali kusilimu. Kufika njiani ndio ukweli ukawabainikia, mpaka wa Makka ule pale, wamemisi mji wao wa Makka. Kwako ni kwako baba. Masahaba wakachanganyikiwa, wako waliosema Ethiopia ni mbali sana, kurudi tena ni kufa njiani, potelea mbali, Mungu ndivyo alivyotuandikia. Wakaingia kule Makka na Makuraishi wakawatia mikononi. Ilikuwa ni mateso ndani yake, mateso na majuto ya hali ya juu. Lakini Uthman ibn Affan na Mtume Muhammad Ruqayya walirudi njiani, wamerudi tena Ethiopia. Ndugu zangu, mambo yakawa ni mazito kupita kiasi.
Kiasi ambacho kuna masahaba wengine waliokuwa Makka hali imekuwa mbaya, na wale waliorudi kutoka Ethiopia kwa bahati mbaya, kwa propaganda na siasa zilizotengenezwa na Makuraishi, na wao wakaingia kwenye adhabu. Ndipo Mtume anatoa amri nyingine tena kwa masahaba wengine tena, kimbieni na nyinyi Ethiopia mkaungane na wale wachache. Walidhalika hajara sahabatu ila alhabasha marrataini, masahaba walikimbilia Ethiopia mara mbili. Mara ya pili walipokwenda, jumla kidogo na idadi iliongezeka. Hijra ya pili walikuwa wanaume 83, wanawake 18 au 19, takriban watu 90, 100 kasoro kidogo. Akhbari hizi kazitazame katika Zadul Maad juzuu ya kwanza ukurasa wa 24 na sira ya Ibn Hisham na vile vile sira ya Arrahiqu Almakhtum, mlango wa hijra mbili za masahaba kutoka Makka na kuelekea Madina. Ndugu zangu, kuelekea Habasha, Ethiopia. Ndugu zangu Waislamu, Makuraishi walipoona masahaba wameenda tena Ethiopia kwa wingi, takriban watu wanaokaribia 100, hawajakubali Makuraishi. Wakaandaa mbinu za kifitna ya kwenda kuwaharibia masahaba wapi? Ethiopia. Wakawatuma watu wawili. Utashangaa katika hao wawili, moja sasa hivi ni sahaba mkubwa sana. Alitumwa sahaba Amru ibn al-As, kafiri alikuwa, na Abdullah ibn Rabi'a. Makuraish waliwatuma hao wawili na kuwapa zawadi kem kem za Makka. Kumbe mfalme wa Ethiopia kuna baadhi ya matunda na vyakula anavipenda mno kutoka Makka. Wakatumia udhaifu ule, wakamjazia mazawadi, wakampa Amru ibn al-As na Abdullah ibn Rabi'a, walikuwa makafiri. Wakafunga safari na wao wakapita boda ile ile, bahari ile ile na bandari ile ile ya kaskazini mwa Somalia, wakaingia Ethiopia. Kwa bahati masahaba waliingia kabla yao, takriban masahaba 90. Safari hiyo kulikuwa na masahaba wakubwa sana. Katika masahaba waliomo kuna masahaba wale waliobashiriwa pepo, baadhi yao. Uthman ibn Affan alikanyaga Afrika, Az-Zubair ibn al-Awwam alikanyaga Afrika, Mus'ab ibn Umair alikanyaga Afrika, Uthman ibn Mad'un alikanyaga Afrika, na Jaafar ibn Abi Talib, mtoto wa baba yake mdogo kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, masahaba waliwahi kufika, mfalme wa Habasha akawapokea tena, kwa sababu waliishi nao vizuri mwanzoni. Walipofika sasa, walikwenda wale watu wawili, wajumbe wawili wa Kikuraishi, wakaingia katika White House ya mfalme wa Habasha An-Najashi na kwenda kuatilia fitna Waislamu. Sikiliza fitna iliyoandaliwa. Wakamwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, innahu qad dhawa ila baladika ghilmanun sufaha. Mheshimiwa mfalme, sisi ni Makuraish, nafikiri unatujua ni watu wazuri. Kwanza pokea zawadi yako. Akafurahi sana kupata zile zawadi, akapokea zawadi. Akamwambia, wamekimbilia katika mji wako vijana wapuuzi wapumbavu, faraqu dinahum wa dina qaumihim, wameacha na wametoka katika dini yao na dini ya babu zao. Angalia fitna, wajau bidinin ibtadauhu, na wamekuja na dini walioizua wao wenyewe. La naarifuhu nahnu wala anta, sisi hatuijui dini mpya waliokuja nao na wala wewe huijui. Mheshimiwa mfalme, wameacha dini yetu, wamepinga mila zetu, wamewakataa babu zetu, na baya zaidi wamekimbilia kwako. Tulidhani wamekuja kumkubali Yesu, wamekuja kuwa Wakristo, na dini yako pia hawaikubali. Tazama fitna hiyo, ili wakabidhiwe warudi. Kwa hivyo tunakuomba utukabidhi Viongozi wetu wa Kikuraishi makao makuu Makka wanawataka hawa. Najashi yule mfalme akawataka ushauri wale mawaziri wake. Mawaziri wote ni mapasta. Wanategemea nini? Wakasema ni kweli kabisa mheshimiwa mfalme, walichokifanya sio, wameasi dini yao na watu wao, hivyo wakabidhi, watajuana wenyewe. Lakini mfalme wa Habasha Mtume Muhammad hakumsifu bure. Kiongozi wa Afrika wakati huo Mtume Muhammad hakumsifu bure. Na mpaka hivi leo ni wachache ambao zile sifa alizotaja Mtume Muhammad ya kusifia viongozi wa Kiafrika, hizi sifa zimetoweka kwa Waafrika sasa hivi. Mtume anasema ni mfalme mwadilifu, hakubali kunyanyaswa wala kudhulumiwa mtu kwake, na ardhi ya Afrika ni ardhi ya ukweli. Sasa tuone Mtume Muhammad utabiri wake uko sahihi au hauko sahihi. Mfalme wa Habasha akawaita masahaba takriban watu 90, na wao wakamteua kiongozi wao, amiri wao, msemaji wao Jaafar ibn Abi Talib ndio msemaji. Nini aliwaambia? Ma hadha ad-din alladhi faraqtum fihi dinakum wa qaumakum walam tadkhulu bihi fi dini wala dini ahadin min hadhihi almilal. Hebu niambieni hii dini yenu mpya mliokuja nayo ambao Waarabu wenzenu hawaitambui na haikuwa dini ya babu zenu. Mfalme wa Habasha anawahoji masahaba, na hamkuingia hata kwenye dini yangu mie mliokimbilia kwangu, niambieni. Fakhtara sahabatu Jaafar ibn Abi Talib, masahaba akamteua Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib akaanza kumwaga cheche, akaanza kumwaga akhbari zake, alianza kuielezea dini ya Mtume Muhammad, alianza kuielezea utaratibu, uzuri, nidhamu, ubora na fadhila ya dini hii. Kipi kilichofanyika? Nani aliyefaulu kati ya masahaba na wajumbe wawili wa Kikuraishi? Mapasta, mapadri, wachungaji walisema nini? Mfalme wa Habasha An-Najashi alifanya nini? Masahaba wa Mtume Muhammad walikamatwa, walipigwa, waligaragazwa, walifungwa au walipona? Yapi yamejiri? Sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Ijumaa ijayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah akipenda, kwa rehma zake na ukarimu wake na fadhila zake, tutajua haya na mengine biidhnillahi taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan waj'alna fihi min almaqbulin ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وتوبتنا وسائر أعمالنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارفع الإسلام وارفع المسلمين. اللهم ارفع راية الإسلام وارفع راية التوحيد وارفع راية العقيدة وارفع راية الكتاب وارفع راية السنة. ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.